Sana. Nimefika hapa na nataka niwahakikishie kama wale ambao walikuwa wanafuata baba. Baba alituambia tukiwa kwa mkutano kama wajumbe, tusiseme TUTAM. Baba alituambia. Baada ya hapo hata tukasha Hapa Pwani mnaambiwa kuna port. Mpwani akiandikwa kazi pale ni mdoka na mtu wa security. Tutakuleta mabadiliko, watu wa Pwani wapate kazi ya maana katika port. Hapa Pwani kuna madini, wanatudanganya wa Pwani, hata hujui nani amekuja kurangua madini yetu. Mwishowe wanakuachia shimo imejaa na maji na wanatoroka. We will cancel all the illegal mining license in the Coast Province. We will cancel them and we will allow Coast people to enjoy the mineral wealth God gave them. Hiyo ni ahadi tunawapatia. Watu wanafanya uvuvi pale, wanapatiana license, meli inakuja inakaa baharini, inabeba samaki yetu inaenda bila hata kuja hapa kuajiri watu. We will cancel those licenses. Hakuna mtu atachukua samaki yetu bila kuleta hapa kuajiri watu wa pwani hapa Mombasa. Hatutakubali. This is the agenda we have for you. Sasa nataka niwaulize nyinyi walikuwa watu wa pwani, tumewaona hapa, si ndio nyinyi? Watu wa baba walikuwa Wakamba, tumewaona hapa. Watu wa baba walikuwa Wajaluo, si tuko hapa? Watu wa baba walikuwa Waluhya, si tuko na wao? This is the Baba's team. Ile ni ODM imebaki bandia ya karatasi, hakuna watu huko, wacha wakae huko. Tutaungana na watu wengine wale walipigia baba kura na tulete mabadiliko. Harambee! Harambee! Mungu awabariki. Asante sana mtarajiwa.
Tendawili, Tendawili, mheshimiwa. Sasa nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa mmoja alituletea shida sana kule Busia. Tulienda.